Habari za wakati huu, karibu katika Sabini Sport Update. Ni kujuze tu baada ya draw ya CAF kutoka Simba kupangwa na Wydad Casablanca, nini ambacho kitaenda kutokea baada ya maoni mengi sana ya wapenzi wa soka nchini Tanzania baada ya draw ya kombe la CAF Simba kupangwa na Wydad Casablanca. Tutakumbuka tu Simba katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika aliweza kupangiwa na Raja Casablanca na kuweza kupoteza kwa goli 3 hapa kwa Mkapa, lakini pia kuweza kufungwa goli 3-1 katika uwanja wa Raja Casablanca nchini Morocco. Lakini pia nikufahamishe tu vilabu 8 ambavyo vimebaki katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, wapo Esperance, wapo JS Kabylie, wapo CR Belouizdad, wapo Mamelodi Sundowns, wapo National Al Ahly, wako Simba Sport Club, Raja Casablanca na Wydad Casablanca. Ni unaweza kuona ni timu ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kifedha ambazo zimebaki, ukiondoa Simba Sport Club hapo, lakini ukiona Mamelodi Sundowns, ukiona National Al Ahly, ukiona Esperance, ukiona Raja Casablanca, Wydad Casablanca, ni timu ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kifedha kuziendesha klabu zao. Hata tu facilities za kimchezo ukiona katika viwanja vyao wa mazoezi, lakini pia viwanja. Ukienda katika atmosphere za viwanja kama the Mohammed Street 5 wa ambao wanautumia Wydad Casablanca, ni uwanja ambao wenyewe wanapaita ni machinjioni, yani ni sehemu ambayo kwa mpinzani sio sehemu sahihi sana kufika kwa wakati huu wa sasa wa hatua ya robo finali, lakini Simba wataweza kupata wakati wa kwenda kucheza pale kwa kugombania nafasi ya kwenda kucheza nusu finali. Kwa Simba sio kitu kipya, kwa sababu 2003 waliweza kucheza dhidi ya Zamalek, Zamalek ile ambayo ilikuwa ni mabingwa kabisa wa Afrika 2001, na Simba kuweza kuwatoa Zamalek, kuwaondosha kwa mikwaju ya penalty kwa 2-3. Lakini hata hivyo Simba kwa wakati huu atakuwa na kibarua kizito, kwa sababu hizi timu za Wydad Casablanca ni timu ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa sana katika soka la Afrika, na hata ukitazama tu jinsi ambavyo hii timu ambayo inavyoweza kuendeshwa. Nikukumbushe tu msimu wa 2021 2022 timu ya Wydad Casablanca ndo alikuwa bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, sawa. Lakini pia msimu huu Wydad pia wakiwa bado ni wanapewa nafasi kubwa sana kuweza kutetea kombe lao. Wasifu wa kocha wa Wydad Casablanca Juan Carlos Garrido ni kocha ambaye ana leseni ya UEFA na pia ameweza kufundisha baadhi ya vilabu vikubwa sana nchini Spain. Amefundisha timu kama ya Villarreal, lakini pia amefundisha Ubelgiji timu ya Club Brugge, lakini pia kocha wa Wydad Casablanca Juan Carlos Garrido amefundisha timu ya Real Betis, lakini pia amefundisha Villarreal na aliweza kuinoa katika mashindano makubwa kabisa barani Ulaya, UEFA Champions League. Kwa unaweza ukaona ni opponents wa aina gani na ni kocha wa aina gani. Ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa Afrika. Kwa upande wa Afrika ameweza kufundisha vilabu kama Raja Casablanca, National Al Ahly na sasa hivi yuko Wydad Casablanca. Na kwa wakati wote huo ambao ameweza kufundisha vilabu hivi vikubwa vya Afrika, kocha huyu ameweza kuchukua kombe mara tatu la Afrika. Amekuwa bingwa na Al Ahly, lakini pia amekuwa bingwa na Raja Casablanca na sasa hivi yuko Wydad Casablanca. Kwa unaweza kuona ni kocha mwenye profile kubwa sana na analijua soka la Afrika vizuri. Kwa timu kama Simba Sport Club kwa sasa hivi wana kibarua kizito kuweza kuwakabili Wydad Casablanca. Lakini tu nikufahamishe katika mchezo wa soka kuna matokeo ya kikatili sana. Watu wengi hawapi nafasi kubwa sana kwa sasa Simba Sport Club kutokana na opponents au mpinzani ambaye ameweza kupangiwa kwa hatua hii ya robo final. Lakini nani anafahamu mchezo wa soka na mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana? Kama nimekukumbusha tu hapo awali, Simba aliweza kumtoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi 2003 katika uwanja wake wa nyumbani kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo chochote katika mchezo wa mpira wa miguu kinaweza kikatokea, hila tu kama timu itaweza kucheza vile ambavyo imeweza kupanga. Japokuwa naona nafasi ndogo sana Simba akiwa amepewa, lakini katika uhalisia wa vilabu kama Wydad Casablanca, timu kama Raja Casablanca, National Al Ahly, katika hatua hizi ni timu ambazo zinacheza kwa ajili ya kuweza kushinda kikombe. Ni kufahamishe tu mechi zitachezwa katika wiki ya tarehe 21 ya mwezi wa 4 2023 na mzunguko wa pili au mkondo wa pili utakuwa tarehe 29 mwezi wa 4 2023. Kwa hiyo tutapata kupata majibu mengi sana sahihi ya kipi kinaweza kufanyika ili kuweza kuona Simba anasonga mbele au anaweza kutoka katika hatua ya robo finali. Lakini mpaka kufikia hapo Simba atakuwa hana cha kupoteza. Umeweza kuona profile ya kocha wa Wydad Casablanca, ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa wa kufundisha mpira. Ina maana kwamba watu wamewekeza pesa nyingi sana kuweza kuona wanafika huko ambapo wanastahili kuwepo. Ni kocha ambaye ana uzoefu, anajua mpira, kocha mpaka anaweza kuwa anafundisha club kama Villarreal, Real Betis, Club Brugge ni kocha ambaye ana experience kubwa sana ya mpira wa miguu. Niweze kusema usisahau kusubscribe au kuacha comment yako hapo chini kwa kuona wewe unaonaje mchezo huu. Je, Simba ataweza kutoboa au hataweza kupita kwenda kwenye hatua ya nusu fainali? Mpaka wakati mwingine niseme asante. Mimi ni midfielder yako mtoa pasi za mbali na midfielder yako sahihi kabisa, mtangazaji wako hapa Saidi Sabini. Mpaka wakati mwingine niseme asante. Wenyewe wanakuambia forever for everybody. Hiyo ni Wydad Casablanca wakiwa katika uwanja wao, wana vibe kubwa sana, atmosphere pale inatisha sana. Siwezi kuona Simba kama atapata matokeo pale. Cha kupambana sana ni kuweza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani Stadio de Mkapa. Kama atapata matokeo ya goli kama 3, 4, 5 akaenda kule kwenda kuzuia itakuwa rahisi, lakini kwa timu kama ya Wydad Casablanca unaifunga goli 5, yes, utakuwa umejizatiti kweli kweli na umecheza mpira mzuri. Mpaka wakati mwingine, asante kwa watching na asante kwa kusubscribe. Mpaka wakati mwingine niseme asante sana.